Naam, tunaambiwa tamko la TFF kesi ya Morrison Yanga ya tinga CAS. Ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF Wakili Kichere Mwita Waisaka amesema kuwa suala la mchezaji wa Simba Bernardo Morrison lilowakilishwa kwenye kamati hiyo halijasikilizwa kwa kuwa mchezaji huyo alituma wawakilishi namna hiyo. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wote ambao tayari tusha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unaonekana unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Kwamba leo kupitia Talent Sport tuna habari kutoka Jangwani, lakini pia pale Msimbazi ambapo tunaambiwa tamko la TFF kesi ya Morrison Yanga ya tinga CAS. Ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF Wakili Kichere Mwita Waisaka amesema kuwa suala la mchezaji wa Simba Bernardo Morrison lilowakilishwa kwenye kamati hiyo halijasikilizwa kwa kuwa mchezaji huyo alituma wawakilishi. Waisaka amesema kuwa yapo mambo ambayo yanapaswa kuwakilishwa na wawakilishi, lakini kwenye suala la Morrison ambalo ni la kimaadili alipaswa awepo yeye mwenyewe ili aweze kuyajibu maswali mengine ambayo hayawezi kujibiwa na wawakilishi. Waisaka alisema kuwa mashtaka dhidi ya Bernardo Morrison kifupi ni kwamba mlalamikiwa hakufika mwenyewe, alitoa udhuru ni sababu iliyofanya kamati ikashindwa kusikiliza hukumu kwa kuwa alisema yupo na klabu ya Simba. Hata hivyo alituma wawakilishi wawili ambao ni wanasheria. Hata hivyo kamati iliona kwamba ni haki mlalamikiwa mwenyewe awepo, hivyo kamati iliamua kuahirisha suala hilo. Anasema sababu kuna maswali mengi yalipaswa yajibiwe na mchezaji mwenyewe na sio wawakilishi, hivyo wangeshindwa kujibu. Anaendelea kusema kuwa pia kamati anasema kamati iliarifiwa kwamba suala la Morrison limeripotiwa kwenye mahakama ya usuluhishi ya FIFA, lakini ieleweke pia ilivyokatiwa rufaa kwenye masuala ya usajili kwenye masuala ya kwenye swala ya usajili kwenye masuala ya maamuzi ya usajili ambapo wamekatiwa rufaa ni makamati ya usajili wa CAS. Chombo hiki kipo Uswizi. Swala lililotolewa mbele ya kamati yetu ni la maadili, isipokuwa masuala ya usajili yameripotiwa huko mbele kwenye kamati ya CAS, alisema huyo. Lakini pia Morrison yupo kwenye mvutano na klabu yake ya Yanga kwenye suala la mkataba wake, ambapo Yanga waajiri wake wa zamani walieleza kuwa alikuwa na mkataba wa miaka 2 huku yeye akidai kuwa alikuwa na kandarasi ya miezi 6. Sakata hilo lilisikilizwa TFF na aliweza kushinda kwa kile kilichoelezwa kuwa mkataba ulikuwa na mapungufu kati yake na waajiri wake, jambo lilofanya awe huru kuchagua timu anayokwenda kuitumikia. Kutokana na majibu hayo, Yanga walieleza kuwa wanakwenda CAS kukata rufaa ili kupata haki juu ya mchezaji huyo. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante wote ambao tayari tusha subscribe. Lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa tunapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.